Shika mfuko wako, nani mke wako umempa kushikia?
Yaani wewe mfano ambao unakuja kichwani ni mke tu. Unaona yao hivyo watu kwa wake, si ndio? Kwa nini usiseme unatupa chini? Kwa nini usiseme mimi sio mfanyakazi wako eti mimi sio mke wako? Wewe unawaza wake. Yaani unawaza kuwa mke tu.
Unakaa unajikuna tu kwa sababu unashika biashara.
Nitolee mimi kelele.
Kila mmoja atakuwa shilingi 3,000 3,000. Sawa? Wawili wawili. Wawili mbili. Muhakikishe biashara inakwisha. Yaani sio mzunguke zunguke tu mrudi nao. Unajua katika biashara zote ambazo mimi nimefikiria kiuhakika, nimegundua kabisa kwamba kwa mwezi huu hii ndio biashara bora na ya uhakika. Sawa. Mbona mpo kimya tu, sioni support yenu?
Jamani, si unaweka tukauze. Sasa utakuwa kile kitu unachokiweka tunasema I receive au? Au unataka ukiweka unasema I receive. I receive. Jamani, si tunaona unaweka.
Sikiliza. Hii ndio biashara pekee ambayo inafanyika vizuri sana katika huu mwezi. Hakikisheni mnaenda kuuza na inakwisha kabisa. Nadhani tumeelewana. Nimesema shilingi ngapi, Steven?
Si umesema tuuze na si 1500 au
Yaani mimi naongea kama naongea peke yangu, rafiki yangu.
3,000 bana na wewe nawe.
Sasa Ndaro mpaka unipige jamani. Sana naweza kanielekeza yeye mpaka unipige.
Kwa mimi siwezi kuelekeza sasa.
Huu mwili ni ngoma. Piga.
Sasa wewe kama mkono akiti mambo si mkono shasikia.
Piga.
Tuna tende 3,000 hizi nani clips 1,000 moja.
Hizo 1,000 moja. Ni bei elekezi.
Na lazima ziishe.
Hakikisheni zinakwisha.
Una nyota ya kumaliza. Mimi ndo nitakuwa wa kwanza. Utakuwa wapi?
Nyie mkimaliza biashara iko hapa na mshahara wenu uko pale pale.
Hela boda boda.
Wewe unataka bodaboda uuze na bodaboda au? Ili jinga kweli. Hebu mnyang'anye basi vipi nipe zote mimi nikauze bwana.
Sasa utazunguka mji mzima kwa mguu unatembeza tu jamani. Si kujishusha brand sasa.
Yaani wewe ndio ninayekuamini una akili ili biashara ifanyike vizuri. Nini tena hicho unafanya?
Ah, yani yeye ndo ana akili, mimi sina nini? Wewe ulikuwa unamwamini huyu? I promise you. Katika hii biashara nitakushangaza. Tondoke. Usina sina maana. I promise you that you go to shangazi you. Na kusha what right? Ngo. Sawa.
Nyie sikizeni. Hakikisheni biashara inaisha na mshahara wenu uko pale pale. Msijali.
Halo halo halo.
Unasikia? Wamuona Steve huyo. Mimi na mashaka sana kwenye masuala ya machenche ya akili. Unge nikuta.
Anasemaje?
Twende tukanani tukaanguze.
Alikuwa anasemaje?
Hakikisheni zinakwisha.
Weka maji chooni basi.
Sina wajua jamaa wawili wakikutana wanatoana akili. Sina wajua jamaa wawili wanapokutana vuta maji kwanza chili. Mwingine anajiona mjanja sana, mwingine anajiona yeye ndo
Steve. Hivi unahisi kwa nini watu tunaisigi wewe ni mwehu? Unajua ni kwa nini? Wewe acha ujinga. Wewe Steve.
Zimejazwa sana bwana hiyo. Kama zako hauli hata mimi.
Wewe Steve, wewe Steve. Wewe.
Kwa nini umenileta huko tuje tuuze hapa kanisani maana yake?
Asa wamefunga wote, Waislamu wamefunga, Wakristo wamefunga, kwa hiyo wakitoka kanisani tu hapo wanapita wananunua.
Na hilo lijinga sasa ndio nakwambia Wakristo wanakulaga tena.
Sasa wewe mwezi tumekubali tukauze kwa kanisani ukakubali. Hapa tusubiri watoke kanisani wanunue. Wewe Steve, wewe unakula tende za nani leo?
Kula zako. Hey, wewe unazo una hilo unataka kula zangu chizi nini?
Tusikie kidogo, kidogo tu.
Sikia kwenye zako ula.
Kidogo asina.
Kwenye zako.
Toka kwani nani hana?
Oh.
Nani hana we? Kwani nani hana?
Ula.
Yeah? Unalingishia nani hana?
Ulivyo na domo kubwa, ngoja ule zote.
Nani hana?
Tatu hizi.
Nini?
Nilipizie.
Tatu.
Nilipizie tatu tu. Tatu.
Kwa pamoja. Sisi. Na wewe nakupa.
Nikope.
Hizi hapa mbili kwa pamoja. Kula mbili kwa pamoja.
Sijaona ngapi umekula?
Mbili.
Kula tena tuone.
Lipa hizo kwanza.
Sikulipi. Naenda kukulipia kule.
Tena tutamalizia kwa shehe wangu.
Shehe wako nani wewe? Mimi shehe wa wote. Shehe wako na unamwita shehe mmoja. Wewe vipi wewe? Dogo vipi? Kanzu hujapiga pasi hiyo? Hey! Shike. Ngoja.
Na hizo nazo unachukua?
Njaa bana.
Eh?
Kamoja, wanajuaje?
Leo wanatu.
Sinawajua Steve na Ndaro, oh, Steve na Ndaro. So wageni jijini, Steve na Ndaro, oh, Steve na Ndaro.
Ndaro! Ndaro! Haya bwana.
Steve, acha ujinga wasi.
Kapita hapa hapa.
Nani?
Nalitania.
Ndakuzibua kwenye hiyo mbomo. Oh, Steve na Ndaro.
Hapa mchawi maziwa tu.
Ili waje.
Hujui ile changanya tende na maziwa haifiki utamu wako.
Mondi mweu nini? Yaani tende zilivyo tamu hivi. Uongezee na maziwa. Afu eti zisifikia utamu wa demu wake.
Utamu wa Zuchu. Huenda zinafikia au unajuaje? Huenda zinafikia au hazifikii.
Na tuwezi jua. Alafu nilikuwa sijamuelewa nilipokuwa tende, leo ndio nimeelewa. Changanya tende na maziwa hazifiki utamu wa Zuchu.
Na maziwa nazifiki utamu wako. Mimi sijataja mtu.
Eh?
Oa. Ida mbona lizionja kweli lakini.
Creativity leo. Alafu ndio nilichogundua. Kibaya cha jitembeza kizuri?
Kizuri ndio kinajiuza.
Eh?
Kizuri ndio kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Si ndio maana tuko hapa.
Bora kijiuze. Hapa sisi tutakachofaidi ni kufidia.
Hivi unajua ukitembea tembea watu wanajua biashara yako ni vibaya.
Tusitembee bwana.
Kwa hiyo inabidi ukae sehemu moja hiyo tu ndio amini vizuri, maana kizuri chajiuza, kibaya sasa ukatembea ukajua ni vibaya.
Tusitembee.
Pole.
Asante.
Changanya tende na maziwa.
Uwezo haujui kujifanya eti ajifanya eti zombi ndo hajui wakati yeye ndo hajui.
Alijua utamu wa tende na maziwa.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Karibuni, tuna biashara hapa, tunauza clips hizi hapa. Tunauza tende hizi hapa kutoka Oman.
Tunisia.
Oman bana.
Tunisia mwaka karibuni.
Oman Tunisia.
Hizi ni tende za Oman.
Hata zinatengenezwa Uarabuni. Oman huko.
Nimetia michanga huko. Za Tunisia mwaka hizi.
Oman, acha ujinga.
Eti jamani.
Sasa Uarabuni wanatengeneza hivi.
Hizi tende eti ni za Oman, za Tunisia hizi.
Sasa jamani, mnafanya biashara au mnalumbana?
We usiangalie huku chini. Eti dada. Ni za wapi? Za Oman, Tunisia?
Za Oman.
Za Oman.
Oman hutaki kuelewa nini? Oman na kunaambia Oman hutaki kuelewa. Oman bana, karibuni sana tunauza ndugu yangu.
Asante. Shika pinga.
Shika mwangu kama zawadi kwa kuniunga mkono.
Shilingi ngapi?
Tunauza hizo, karibuni sana. Hiyo nimekupa tu.
Wewe umenipa tu.
Kwa usalabu.
Haya, sawa, asante.
Kwa hiyo mnaweza mkatungisha hata vitu vingine labda clips nini.
Huyo sikapewa tende? Dada, yeye mwacha ambulie tende, we chukua mme. Andika namba yangu.
Yaani mwenzangu ndo apewe tende, afu mimi nikupe wewe namba na mimi nipe tende.
We ni mwizi we, hata ndoa haiwezi kudumu nimeshaona.
Mpe tende, nampa.
Andika namba yangu wewe. Wewe unakiona cha nini wenzako na wazo atakipata lini ujue?
Mpe tende, mpe tende. Tende zako wewe.
Nashangaa, hujui kama kwetu kuna kizazi cha mapacha.
Nampa.
We umpe nini?
Kizazi cha nini?
Cha mapacha.
Yaani kama mwenyewe uko hivyo, afu unataka umpe wawili kama wewe, we.
We. Hapo ndalo mbona dharau wewe?
Sio dharau. Yaani wewe mwenyewe peke yako tu ni kasheshe hivyo ulivyo.
Kasheshe.
Alafu unataka tu umpe mapacha wawili.
Kasheshe ni nini?
Yaani mwe watatu hiyo nyumba jamaa.
Hiyo nyumba.
Ni shilingi ngapi kwa hiyo tende?
Hizi tunauza Hivi alisema shilingi ngapi? Clips ni shilingi ngapi alisema?
Za kwangu mimi nauza 3000.
Hizi clips. 3,000 si ni tende?
Karibuni bwana, mimi siongei na wewe bwana.
Tende. Tende 3000.
Eh, hizi clips si shilingi ngapi ngapi?
Sisi asante. Kama mimi sio mpenzi wa tende kwa sababu umenigaia hii kwa free siku nyingine.
Hivi unajua zimetoka wapi hizo? Mjua tumewarahisishia. Yaani tumewaondolea usumbufu wa kwenda kuzifata msikiti wa Mtoro Kariakoo, ni Mtoro Katoro Kariakoo.
Sio Katoro, ni Mtoro. Msikiti uko pale Kariakoo. Ndio anatoaga hizi tende pale.
Nyie mlikuwa na shilingi ngapi kwani mliona?
Sasa jamani, mpaka hapo tumekuja mmetugaia hii bure, afu mimi sio mpenzi hata wa tende. Kwa hiyo kama mmenipa hii nashukuru, nitaenda nayo tu hii.
Kwa hiyo tutaenda kula wote, hii inatutosha.
Dada nisikilizeni, hebu tutumieni akili, sawa? Sisi sio wajinga, tumetoka huko tumekuja kukaa hapa tunauza biashara afu nyinyi mnapita tu mnaongea maneno ya kijinga jinga kama hayo, sawa? Sisi sio wajinga mnavyofikiria, sio tuna akili timamu. Sio unanielewa? Kama mtashindwa kununua hizi tende, mtaweza kununua maji ya Zamzam tukiyaleta hapa kwetu, tukiyafuata huko Maka.
Hayo maji ya Zamzamu hayauzwi.
Maji yanagawiwa bure hayo.
Hasa hata kama hayauzwi, yanapatikana Maka. Wewe una nauli ya kutoka hapa kupanda ndege uende Maka ukachukua. Sasa mtu aende Maka achukue alete akupe bure. Wewe utaweza kununua hata maji ya Zamzam kweli wewe? Yanapatikana katikati ya jangwa kabisa hivi. Unatamba kijinga jinga. Hebu kuwa na akili.
Hata nauli yenyewe mnayo ya kwenda Maka nyie. Mnavong'ang'ania taa uzwa kuuzwa.
Haya, tusiongee sana, tusiongee sana. Leta hiyo 1000 basi.
Jamani.
1000 nayo leta 1000 basi uchukue tena. Ah, tokeni hapa, mimi mtoto nawazibua. Toka.
Asanteni kwa tende lakini.
Asante.
Leta na hiyo ambayo nilikuwa nishakupa.
Si mmetugaia lakini.
Leta. Leta tende.
Ah, hiyo yenyewe umempa bure bwana.
Tokeni hapa mara moja.
Nenda dada, nendeni dada, nendeni.
Atoe sadaka sasa, atoe sadaka.
Asante.
Nendeni. Tokeni hapa tunawasamehe.
Toka.
Umehonga moja yako hiyo.
Yangu wakati tumetoa wote. We.
Umetoa wote, nimekushikilia mkono nani?
Koma, koma. We si koma.
Oh, nimesahau kuchukua namba ya simu.
Mfuate, mfuate.
Dada!
Nenda, nenda.
Vipi?
Nenda kabla.
Nenda wewe yule mweupe na mwezi una hela wewe.
We mfuate pale pale.
Toka hapo. Hii. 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 Wewe mahokwa wewe.
Siwezi kukosa vote. Katoa namba bana.
Katoa. Ila wewe una tamaa wewe. Ungekuwa mwanamke, ungekuwa shakuoa.
Wamuoe nani?
Ungekuwa na tutoto tubaya.
He, wewe na wewe weusi.
Wewe
Tena hata ujihurumii.
Kenya utafikiri keupe.
Jitu jeusi. Wewe ni mweusi, kanzu nyeusi, sendo nyeusi, manywele meusi, wewe utakuwa na roho nyeupe.
Ananisa. Na
Na akili itakuwa nyeupe. Wewe mpaka akili ni nyeusi.
tutakosana.
Ukosea na nani? Tutakosana utanikosea? Mimi yaani wewe mimi na wewe eti ujue eti tunakosana kwamba nakosea wewe unanikosea.
Baba.
Wewe sema wewe utanikosea mimi.
Siongee na mbwa, naongea na mwenye mbwa.
Eh, mbwa mwenyewe. Cheki. Bulldog. Umeshapata zangu namba, mtoto nimeelewa. Bosi. Isima.
Nani? Waka, nani ngapi unahitaji? Halo?
Vijana vipi? Biashara inatoka?
Ah, haipo kama ulivyotupa. Ipo, kuna utofauti kidogo. Lakini ngoja. Ngoja tukifika tutaongea.
Kama inaenda vizuri huku kuna mzigo mwingine bado upo, mje muongeze.
Tuje tuongeze mzigo mwingine.
Kama biashara inaenda vizuri mje mchukue na mzigo mwingine uliokuwepo huku.
Ongea na Ndaro labda huyu.
Halo.
Ndaro ongea.
Ah.
Halo.
Halo Ndaro.
Bosi.
Nilikuwa namwambia mwenzako kwamba kama kasha mmemaliza biashara mje mchukue mzigo mwingine muongeze.
Ah, tujie biashara nyingine.
Si mshamaliza hapo?
Ni hiyo hiyo ya tende au ni nyingine?
Jamani, mimi na biashara gani? Si ya tende jamani.
Ah, umeshusha, kumbe umeshusha nyingine.
Huku bado kuna mzigo mwingine. Kama huo mzigo mliokuwa nao mshamaliza, mje muongeze mzigo ili muuze tena.
Ah.
Ndaro.
Na ngoja tukusanye madeni basi turejee, maana tunakopesha kwa madeni.
Mnakopesha?
Yaani
Hii biashara kukopesha kweli jamani?
hatujakope huu msini wa cheshi. Ngoja bosi tufanye ngapi? Steve funga tatu hapo. Ngoja bosi tufanye kazi. Funga tatu.
Hebu kweni serious basi.
Funga tatu Steve. Ngoja tufanye kazi bosi. Hebu ngoja Steve ngami nipeleke delivery hapa. Mara Steve ndo amerudi hapa, alikuwa ameenda massage kidogo hivi, kwa hiyo ile imepungua.
Ameenda?
Alipita massage kidogo Steve, usije mwili wake uko sawa. Hebu peleka tatu pale Steve, afu ona.
Masaji.
Hiyo na.
Gona nakwenda.
Wewe Steven,
Naam.
nasikia umekwenda massage. Yaani umekwenda massage kwa hela ya kwangu mimi au mna biashara nyingine mnafanya hapo?
Ngoja tuuze kwanza, ngoja.
Jamani, hebu kweni serious basi.
No, hizi tufunge tuuze Steve, tusile zote, acha ujinga.
Ndio umemwambia kama nimeenda kufanya massage.
Ah, mi.
Naka kwambia umwambie. Stress ya mtu.
Afu hela ni ya nani?
Mmeshamaliza kuuza tende?
Yaani tulikuwa tunaomba madam katuchukulie yale mabegi yetu ndani kule chumbani kwetu.
Mbona siwaelewi? Naambia hivi na nyinyi mnanijibu vile. Mmeshamaliza kuuza tende?
Tena begi ya nguo kule hivi. Alafu nasikia kwa kushoto hivi kuna charger type C na yenyewe ibebe njoo nayo. Sababu za nje uwezo wetu. Kwambia Steve si.
Huu sio muda wa kulaumiana. Koma, sitaki kabisa lawama.
Sasa mimi nakulaumu nakwambia. Wewe ukiambiwa kitu mtu tena anakulaumu.
Sitaki lawama Ndaro.
Mume wangu kaniambia nisiwape kitu chochote.
Shika kwema bosi.
Vipi? Naona mnaagiza mabegi.
Tupo bwana, tulikuwa na nani ya Ndaro. Tukawa tuna ili jasho nalo sijui natoka wapi. Nje jua kali.
Unajua nilichoagiza mara kwanza ni kwamba huku kuna mzigo mwingine. Cha kushangaza baada ya muagize mzigo, nyinyi tena mnataka mabegi yenu.
Aisee, waone watu wanafanya biashara tu. Wanapitia changamoto.
Alafu ujinga wa biashara yani unaiona, yaani akiona kusimulia mtu kwamba biashara ni hivi ni hivi ni hivi, unaona inavyolipa. Yaani biashara
Nikipata hela sifanyi kazi mwenyewe, nitakimbilia kuajiri watu wafanye wao kazi. Yaani mimi nitulie kwa sababu mimi naona mimi labda mimi na nyota na biashara sina, eh?
si bora wewe. Mimi ndo nilikuwa kabisa yani Alafu nasikia mimi nilikuwa nimepata wazo. Unajua mimi nilikuwa pindi tunafanya biashara, mimi nilikuwa nafanya surveying.
Aha.
Nimekuja kugundua watu wanavutiwa sana na hii biashara. Na tushajua ni sehemu gani ambapo biashara zinaenda, tende zinaenda.
Oh yeah.
Kwa hiyo mzigo unaofuata baada ya huu ndo tutakula hela. Huu sasa hivi tusahau. Yaani tujifanye kama tumetupa.
Tumekula hasara.
Yaani tumekula hasara, tumeinvest, tumewekeza uaminifu nini, surveying.
Sawa, basi ili tufunge hii biashara ningekabidhiwa hela yangu kwanza ili tupange sasa huo mzigo mwingine unaofuatia. Si shilingi 4,000?
Zimebaki mbili.
Sawa, na umo kuna mifuko miwili. Hiyo mifuko miwili ni sawa na shilingi ngapi? 6,000. Haya, 6,000 jumlisha na hiyo hapo shilingi 4,000, sasa na 10,000. Lakini katika mahesabu ya biashara yangu mimi ya shilingi 38,000 inakujaje hesabu hiyo?
Kumbe mzigo ulikuwa ni 38,000. Mbona mimi nilikuwa Ndaro. Eti nilibeba mzigo wa 38,000.
Usiniingize kwenye matatizo yako ndugu yangu. Wewe toa hela ya watu.
Unajua, hebu shika kwanza hela ikatali.
Nisiwe na haraka katoka huko nyumbani kwangu. Wewe naye Ndaro.
Hii shika basi nende nikanani.
Tulia.
Nina jasho sasa nataka nikaoge.
Mimi nimwambie, mimi vipo vimebaki.
Wewe umeuza shilingi ngapi?
Tolee kelele.
Eh, nataka.
Yeye ndo hana tabu.
Jidanganye, jidanganye.
Shika hii bora mimi, bora mimi.
Mimi nishampa idea, mimi nishampa idea.
Wewe
Nimempa idea kuanzia biashara inakuja sasa hivi ndio tutapiga hela.
shika elfu.
Sikilizane kwanza.
Chukua hela hapa nanuka jasho kwa nikaoge kwanza.
Kwa hiyo najichekesha katika biashara yangu, si ndio?
Sana jichekesha mimi si ni yeye.
Ndaro.
Ah.
Ndio hichi mlichoniahidi.
Mimi ni kuahidi chochote boss. Aliyekuahidi ni huyu akasema atakushangaza. Na amekushangaza. Mimi sikuahidi chochote, aliyeahidi ni huyu.
Hebu hesabu mo Steve, kuna nini vimebakia vitu vingapi?
Alisema atakushangaza lakini.
Ah, nimeona.
Ngoja kwanza niende nani?
Ungehesabu kwa wewe unaenda.
Ngoja kwanza tu ananipiga. Piga. Nikikufia unanila nyama.